Mashariki ya Kati imejaa mvuke wa tahadhari na sauti za medani. Katika taarifa nzito iliyotolewa na makao makuu ya majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, taifa hilo limetoa onyo lisilo na kificho kuwa tishio lolote dhidi ya ardhi yake litajibiwa kwa nguvu kali zaidi na kwa wigo mpana zaidi. Tamko hilo limekuja wakati Irani ikiadhimisha kumbukumbu ya miaka 47 ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979, mapinduzi yaliyomng'oa mfalme wa zamani na kubadili mwelekeo wa historia ya taifa hilo milele. Katika maneno yenye msisitizo wa mamlaka na kujiamini, jeshi la Irani limesema taifa hilo limesimama kwa nguvu na kwa mamlaka dhidi ya tishio, njama na uingiliaji wowote. Kauli hiyo imeibuka huku kukiwa na mkusanyiko mkubwa wa kijeshi wa Marekani katika ukanda huo, wakati mazungumzo mapya ya nyuklia yakifanyika nchini Oman. Washington imeendelea kutoa vitisho vya hatua za kijeshi, hali inayoongeza joto la kisiasa katika eneo hilo tete. Mwaka jana mwezi Juni, mzozo wa siku 12 ulilipuka kati ya Irani na Israeli wakati mazungumzo ya kidiplomasia yakijaribu kutafuta mwafaka. Marekani ilijiunga na Israeli katika operesheni hiyo, lakini hatimaye Israeli ililazimika kuomba usitishaji mapigano baada ya mashambulizi makali ya kujibu kutoka kwa vikosi vya Irani. Katika taarifa hiyo, imedai kuwa maadui wa Irani, hasa United States na Israeli, wametajwa kuwa wamekuwa wakikabiliwa na Irani imara zaidi kila walipojaribu kuongeza shinikizo, na hapa na nukuu, kadiri wanavyoongeza pressure ndivyo wanavyokutana na Irani iliyo imara na yenye upinzani mkali zaidi, ilisema sehemu ya taarifa hiyo. Jeshi hilo limeeleza kuwa licha ya vikwazo, mashinikizo ya kiuchumi, vitisho na kampeni za kuiumbisha nchi, Irani imefanikiwa kupanda kilele cha heshima na maendeleo katika nyanja ya kisayansi, ulinzi, teknolojia na utamaduni. Taarifa hiyo pia ilirejea historia ya kuanguka kwa utawala wa Pahlavi mwaka 1979, ikidai kuwa tangu siku za kwanza za mapinduzi, mataifa yenye maslahi ya kikoloni yamekuwa yakihifadhi chuki dhidi ya wananchi wa Iran. Kwa mujibu wa jeshi hilo, njama za mauaji, kuzusha machafuko, vikwazo na vitisho havikuzaa matunda yaliyotarajiwa. Badala yake zilidaiwa kuzaa fedhea na kushindwa mfululizo. Katika muktadha huo, jina la marehemu kiongozi wa mapinduzi Ruhollah Khomeini limetajwa kama mwanzilishi wa njia hiyo ya hekima na msimamo, huku kiongozi wa sasa Ali Khamenei akitajwa kuendeleza dira hiyo ya kusimama kidete dhidi ya shinikizo la kigeni. Kabla ya maadhimisho ya Februari 11, kiongozi mkuu wa mapinduzi Ayatollah Khamenei amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika maandamano ya kitaifa, akisisitiza kuwa umoja wa wananchi ndiyo ngao ya taifa dhidi ya adui. Kwa mujibu wa wito huo, mafuriko ya wananchi barabarani yatakuwa jibu la wazi kwa kile Irani inachokiita majivuno ya kimataifa yakilenga hasa Marekani na Israeli. Kwa lugha ya kisiasa iliyojaa ishara za kijeshi, Teherani imeweka wazi kuwa haiko tayari kurudi nyuma. Sauti ya onyo ni kali na kauli ya kujibu ni thabiti. Swali linaloning'inia hewani sasa ni hili: je, onyo hili litakuwa ngao ya kuzuia moto au cheche itakayowasha ukurasa mpya wa mivutano ya kikanda? Kwani kwa sasa katika uwanja wa diplomasia na medani ya kijeshi, Irani imetuma ujumbe mmoja ulio wazi: tishio lolote litakutana na jibu lisilo na kificho.